أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
تحدث عن رفعة النبي صلى الله عليه وسلم، كيف أنه صبر على إيذاء قومه، وكيف أن النبي صلى الله عليه وسلم تحمل وصبر ولم يدع على قومه كما دعا غيرهم من الأنبياء. بل إن رسول الله صلى الله عليه وسلم ضرب لنا المثل الأعلى في الشفقة وفي الرحمة وفي العفو. وكان النبي صلى الله عليه وسلم مثله مثل أي واحد منا. كان النبي صلى الله عليه وسلم يحزن لما يؤذيه، والنبي صلى الله عليه وسلم حينما كان يؤذى كان يشعر بما يشعر به كل واحد منا. حينما يسبك أحد أو يؤذيك أحد أنت تغضب وتحزن على ما وصل إليه حاله. رسول الله صلى الله عليه وسلم عانى مما تعاني منه، وعانى من أشد ما يعاني منه الإنسان. ننظر إلى الحبيب صلى الله عليه وسلم حينما مات عمه أبو طالب، ثم ماتت السيدة خديجة رضوان الله تبارك وتعالى عنها. ونعلم كيف كان يمثل سيدنا، كيف كان سيدنا أبو طالب عم النبي صلى الله عليه وسلم يمثل للنبي صلى الله عليه وسلم. كان حائط الصد المنيع الذي يحمي النبي صلى الله عليه وسلم. فكان المشركون مع كل ما يصنعونه بالمسلمين، ولكنهم عند النبي صلى الله عليه وسلم لا يستطيع واحد منهم أن يكلمه بكلمة أو أن يجرحه بلفظ، لأنه يعلم أن من خلفه بني هاشم جميعا على قلب رجل واحد. فكانوا يؤذون الصحابة، ولكنهم كانوا عند النبي صلى الله عليه وسلم لا يتحدثون. ثم كانت السيدة خديجة يذهب إليها النبي صلى الله عليه وسلم محزونا مما يلاقي من قومه. فكانت السيدة خديجة رضوان الله تبارك وتعالى تخفف عن النبي صلى الله عليه وسلم. فكان هناك حائط حسي للنبي صلى الله عليه وسلم، وكان هناك سد معنوي لرسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا يحميه وهذا يخفف عن نفسية الحبيب صلى الله عليه وسلم. فمات هذا وماتت هذه، ودخل النبي صلى الله عليه وسلم في حالة من الحزن الشديد. وننتظر من قريش أن تواسي النبي صلى الله عليه وسلم في مصابه، ولكنهم لم يفعلوا. وبعد الترجمة ننظر كيف واجه النبي صلى الله عليه وسلم جحافل قريش بعد موت عمه أبي طالب وبعد موت السيدة خديجة رضوان الله تبارك وتعالى.
Bismillahi rahmani rahim. Shaka baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, imeanza kwa kusoma aya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala inayosema: subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ametakasika Mola ambaye aliyemtoa mja wake katika msikiti mtukufu wa Maka mpaka Masjidi al-Aqsa ili amuoneshe dalili zake, zilizokuwepo pembezoni mwa msikiti huo. Hakika Allah yeye ndiye mwenye kuona, yeye ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Akasema darasa yetu leo tutaangalia sababu za Mtume sallallahu alaihi wasallam kupelekwa Isra na Mi'raaj, kunyanyuliwa, sababu zipi ambazo zilimpelekea hadi akafikia kufanyiwa jambo kama hilo na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema sababu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huzuni.
Wetu kwa baadhi ya mambo. Mtume ni binadamu, anahuzunika, anakasirika. Kwa vitu vikimtokea ambavyo vya kumhuzunisha anahuzunika, na vikitokea vya kumkasirisha anamkasirisha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupata kuwaombea dua mbaya umma wake au watu wale ambao walimkasirika kumkasirisha. Sisi leo hii kama tutakasirishwa, matokeo yake unaweza ukamlani mtu kafanya hivi. Mtume yeye huko alikuwa afiki, lakini alikuwa anahuzunika na alikuwa anakasirika. Akasema miongoni mwa mambo ambayo yalimhuzunisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ami yake Abu Talib, yeye ndiye ambaye alikuwa akimuhami na vitendo ambavyo vya washirikina wa Maka. Walikuwa Mtume wakimtusi na wakimfanyia, lakini ami yake akasema hapana, huyu hamwezi mkamfanyia hayo. Kwa hiyo wakuwepo wanastahi kumfanyia vitendo vingine wakijua Abu Talib yuko na Muhammad. Kwa hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimkinga huyo. Lakini licha ya hiyo pia alikuwa na Bi Khadija, Bi Khadija ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtoa majonzi au huzuni ambazo zinampata Mtume sallallahu alaihi wasallam za maudhi, kwa akimnasihi, akimfanyia kadha wa kadha, kumliwaza na kuweza kumpa mali, kumsaidia kupeleka dini ya Allah mbele. Hawa wakafariki katika mwaka mmoja. Mwaka huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatwa na huzuni kubwa. Wewe unaonaje kama kuna mtu ambaye yuko moyoni mwako, ndani ya akili yako, kuna mambo makubwa ambayo anakufanyia yenye kukunufaisha, alafu akaondoka huyo? Yawezekana ukawa na majonzi makubwa sana, ukawa na huzuni kubwa sana. Kwa Mtume huzuni yake ilikuwa ya hali ya juu, na akaondokewa na hawa. Na shekhe akasema baada ya tafsiri hii ataelezea baada ya kuondoka hawa nini Makuraishi walimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo shekhe anaendelea.
كان النبي صلى الله عليه وسلم أو كان ينتظر من قريش، والنبي صلى الله عليه وسلم يعاني من فقد عمه ومن فقد زوجه، وهما أحب الناس إلى قلبه. كان ينتظر منهم أن يواسوا النبي صلى الله عليه وسلم كما يفعل كل الناس وكل العرب. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخرج على الناس فلا يجد من يعزيه أو من يواسيه أو من يصبره، ولكن تجرأت عليه قريش وتجرأ عليه سفهاء. وأخذ النبي صلى الله عليه وسلم يلاقي منهم أشد ما يكون من العنت، حتى أن الواحد منهم كان يسخر من النبي صلى الله عليه وسلم، ومنهم من يسب النبي صلى الله عليه وسلم، بل وصل الحال إلى أن منهم من كان يحثو التراب على وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومنهم من كان يبصق في وجه الحبيب صلى الله عليه وسلم. ونعلم جميعا كيف أن أبا جهل عليه لعائن الله المتوالية إلى يوم القيامة قال وهو جالس في نادي قريش، قال: أيكم يقوم إلى سلى جزور بني فلان فيأخذها فيطرحها على محمد صلى الله عليه وسلم وهو ساجد. فقام عقبة بن معيط عليه لعائن الله المتوالية إلى يوم القيامة، جعل النبي صلى الله عليه وسلم ساجدا، ثم أنه طرح عليه السلام، وهي ما نسميها بالمشيمة التي يخرج منها الجنين. فكان هذا المنظر منظرا شنيعا لا يقبله الحر على نفسه. ولذلك حتى هناك من لم يستطع من صحابة الحبيب صلى الله عليه وسلم أن يدفع عن النبي صلى الله عليه وسلم هذا الإيذاء، بل يحكي النبي صلى الله عليه وسلم أن عقبة بن معيط جعل النبي صلى الله عليه وسلم ساجدا ذات يوم، ثم أنه وضع قدمه اللعين على عاتق الحبيب صلى الله عليه وسلم، حتى قال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد ظننت أن ستخرج عينه. كل هذا لاقاه النبي صلى الله عليه وسلم، وما هو أشد مع الحالة النفسية التي كان النبي صلى الله عليه وسلم وصل إليها. فكر النبي صلى الله 85 كيلو متر، تبعد بمقدار 85 كيلو مترا عن مكة. أخذها النبي صلى الله عليه وسلم سيرا على القدم، ومعه سيدنا زيد بن حارثة. فننظر ماذا لقاه النبي صلى الله عليه وسلم هناك.
Naam, Sheikh anasema baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kufiwa na hawa ndugu wake ambao walikuwa ni miongoni mwa watu ambao anawapenda mno katika moyo wake na akili yake iliwaamini sana. Lakini baada ya kuondoka hawa Makuraishi wakaona wamepata fursa sasa ya kumfanyia maudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakazidisha vitimbi vyao vya kero, maudhi. Wapo ambao Mtume walikuwa wakimwagia mchanga, wapo ambao walifanya kadha wa kadha, na akasema Abu Jahal, yeye ndo kama tunavyojua, yeye ndo alikuwa yule ambaye kashika hatamu ya kuweza kumuuzi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja akauliza, ni nani ambaye anaweza kwenda kutafuta mauchafu uchafu huko amwekee Muhammad? Akatokea Uqba ibn Ulay, akasema, akaenda akatafuta huko akakuta matumbo ya ngamia, akamtafuta Nabii Muhammad akamkuta na swali kasujudu, akaenda akamwekea shingoni mwake yale matumbo machafu ya ngamia. Akasema jambo hili halikubaliki kwa mtu yeyote yule ambaye ana heshima zake, muungwana, hawezi akakubali kitendo kama hiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam zilimjia huzuni nyingi sana, na akakuwa anatokwa na machozi hadi akahisi labda macho yake yanaweza akatoka. Wewe jua hicho kilio cha aina gani hicho? Una huzuni, unatiririkwa na machozi mpaka unahisi labda macho yake yanaweza akatoka. Hivyo ndio huzuni ambazo zilimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaona mji huu sasa siwezi kuishi, siwezi kuishi. Akaona ngoja atoke nje ya mji. Akawa anatoka akaenda maeneo ya mbali kutoka Maka hadi Taif, asema ni kilomita 85, ni mwendo wa siku 3. Mtume akaona ngoja niende huko, labda nitapumzika na nafsi yangu na nitaenda kuwakuta watu huko niwalinganie dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, huenda wakaikubali. Ni Taif, ni maeneo ya Iraq. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona ili atoke akaipumzishe nafsi yake, aende huko akiwepo na Zaid bin Harith. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka katika mji ule.
فكر النبي صلى الله عليه وسلم أن يدعو أهل الطائف لعل الله تبارك وتعالى يهديهم إلى الإسلام، لعل الله تعالى يهديهم إلى الإسلام، لأن النبي صلى الله عليه وسلم علم أنه لن يؤمن من أهل مكة في هذه الفترة العدد الكبير، وعلم أن قريشا سوف تصد عن سبيل الله تبارك وتعالى. ولذلك فكر النبي صلى الله عليه وسلم أن يعرض نفسه على أهل الطائف كما كان يعرض نفسه على القبائل في كل موسم من مواسم الحج. خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى أهل الطائف، وكان أهل الطائف بينهم وبين أهل مكة صلات قوية، كان بين أهل الطائف وبين مكة صلات قوية، كانت بينهم معاملات تجارية، حتى أن بعض سادات قريش كانت لهم تجارات ولهم بساتين عند أهل الطائف، وما كانت الطائف مستعدة لأن تبيع قريش من أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكن الحبيب صلى الله عليه وسلم عرض نفسه عليه، وما ترك رجلا ولا امرأة ولا كبيرا ولا صغيرا ولا حرا ولا عبدا فكان النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا ما كانت تنزلق قدماه وكان يقع فيستند على سيدنا زيد بن الحارثة. وأصيب سيدنا زيد بشجاج في رأسه، حتى أن النبي صلى الله عليه وسلم وجد بستانا فدخل فيه لكي يحتمي من من؟ لكي يحتمي من الصبيان ومن السفهاء ومن العبيد. وهو من هو صلى الله عليه وسلم؟ هو سيد الخلق وإمام العالمين، هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف، هو خير خلق الله تعالى وخير رسل الله تبارك وتعالى. ومع ذلك فالحبيب صلى الله عليه وسلم يتحمل ويصبر على هؤلاء السفهاء، حتى أنه يدخل إلى حائط لمن؟ لعتبة وشيبة ابني الربيع، وهما من ألد أعداء الحبيب صلى الله عليه وسلم. حتى أن عتبة وشيبة كان مع أهل الطائف هناك، وحينما نظروا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وما بلغهم من الإعياء أشفقوا عليه. فانظر أنت يا أخي الكريم، حينما يصل النبي صلى الله عليه وسلم إلى رجل من التعب ومن الإرهاق ومن الإيذاء ما يجعل عدوه يشفق عليه، فهذا شيء لا يتحمله إلا أولو العزم، فتحمله النبي صلى الله عليه وسلم.
Naam, Sheikh anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona atoke Maka na aende Taif, aende huko yeye mwenyewe kwa nafsi yake, kama alivyokuwa kwa nafsi yake ndani ya Maka akifanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na anasema ndani ya Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Makuraishi kumpinga na kumfanyia maudhi, hakuacha kulingania dini ya Allah, hakuacha kulingania kwa watoto, kwa wakubwa, lakini alikuwa anafanya kwa wageni ambao wanaingia katika misimu ya hija. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa katika njia zile ambazo wageni wanaingia, akiwakuta anawalingania kuhusiana na Uislamu na anawaambia msiwaambie watu wote huko mnapoingia kama Muhammad kasema hivi. Hivi ndivyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini licha ya hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona aende zake Taif, na watu wa Taif wanasema kama unavyojua ni wafanya biashara, ni wakulima ambao wana mabustani, mabustani kwa maana ya mashamba makubwa makubwa ambayo wanayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuangalia hilo, bali aliangalia ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala anafika. Anasema kwamba angalia, huyu aliyopata tabu hii, shida hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni kiumbe bora katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtukufu katika wale viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ona anapopata shida, ona anapopata tabu, na wala hakuacha kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nasi tunatakiwa tujifunze kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili Uislamu huu, tabu yoyote ambayo utakayoipata kwa ajili ya Uislamu, usiuache Uislamu. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda zake Taif, akawakuta watu wa kule, akaanza kuwalingania ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala aliokuwa nao. Lakini anasema ona watu hao walichomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu ni mtume wa Allah, lakini hawakumuelewa, bali walisimama mistari miwili, safu mbili, ambazo wakiwepo watoto wakubwa, wakachukua mawe kuanza kumchapa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akiwa na Zaid bin Harith, Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabidi akimbie hadi akafika katika shamba moja ambalo lina miti miti mingi ya matunda, akaingia katika shamba hilo ili kujikinga na yale mawe ambayo yanapokuja, yakija yawe yanagonga gonga miti, lakini moja lilimpata Zaid bin Harith kichwani na yakawa na jeraha. Huyo jua kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizopata shida hiyo. Lakini pia alionana na Utba ibn Rabia na Shaiba ibn Rabia. Hawa ni watu wa ndugu moja katika maeneo ya shamba hilo. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata shida sana katika Uislamu huu hadi leo katufikia sisi huku sehemu za mbali. Leo hii sisi kitu kidogo tu tunaona kwamba Uislamu ni kitu ambacho Dini ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kapata tabu. Nasema tugundue kwamba Mtume ni kiumbe bora wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini alipata shida hizo kwa ajili yetu sisi tujue Uislamu ili tupate kuokoka na Jahannam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata shida sana kuhusiana na kuufundisha huu Uislamu, lakini hakuacha.
ارتحل النبي صلى الله عليه وسلم في حائط بني ربيعة، ثم خرج الحبيب صلى الله عليه وسلم من الطائف متوجها إلى مكة. في هذه الرحلة الطويلة 3 أيام سارها النبي صلى الله عليه وسلم مرة أخرى حتى بلغ قرن الثعالب. هذا المكان هناك عند منى الآن، قريب من الحرم. هذا المكان وقف فيه النبي صلى الله عليه وسلم. كانت قريش قد علمت أن النبي صلى الله عليه وسلم ذهب إلى الطائف وأنه يريد أن يعود، وعلم النبي صلى الله عليه وسلم أن قريشا لن تسمح له بدخول مكة، ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم وقف عند هذا المكان. لا يستطيع أن يعود إلى أهل الطائف لأنهم طردوه، ولا يستطيع أن يدخل إلى أهل مكة لأنهم سيدخلونه. فماذا يصنع النبي صلى الله عليه وسلم؟ لو كنت أنت مكان النبي صلى الله عليه وسلم، أوذي في الله وضرب وشق في رأسه وسلط عليه السفهاء والعبيد، وهو لا يستطيع أن يدخل إلى مكة وهي بلده وبلد أبيه وأمه. لا يستطيع النبي صلى الله عليه وسلم. لو كان أحدنا مكان النبي صلى الله عليه وسلم ماذا كان سيصنع؟
Naam, Sheikh anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanyiwa vile Taif, akawa anarudi sasa kuacha mji wa Taif na watu wake na kurudi maeneo ya Maka. Safari ndefu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigwa mawe, imempasua, damu inatoka, anatakiwa atembee mwendo wa siku 3 mfululizo. Na huku anakorudi Maka, ambao kwamba Makureishi wamemuuzi, akatoka kwa hasira kwamba hawa watu wananifanyia kero. Mtume akarudi akafika maeneo ambayo hivi sasa ni maeneo ya Mina, karibu na Baitul Haram. Mtume anasema sasa nikirudi moja kwa moja ndani ya Maka, na wale watu wameshajua kwamba huyu kaenda Taif, lazima atarudi, wameniandalia kitu. Kwa hiyo akarudi, lazima kwamba akae maeneo ya mipakani kidogo kutafakari, narudi vipi katika mji ule ambao watu washanipingia kunifanyia mabaya. Anasema hebu chukulia mfano wewe ndio ungekuwa kama mtume wakati huo hapo nafasi hiyo, umetolewa ndani ya mji wako ambao umezaliwa babako na mamako katika mji wako, watu umeondoka kwa sababu ya maudhi na kero na kutaka kukudhuru, alafu unapokwenda ushapigwa mawe pia umetoka unarudi. Hivyo hapo wewe ungekaa hapo katika hali kama hiyo ungefanya nini? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa maeneo haya ili kutafakari kipi cha kufanya. Kwa hiyo hebu angalia hilo jambo, na mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anauziwa kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingekuwa wewe ndio umetiliwa maudhi katika dini ya Allah, ungeitupa, ungeifanyaje? Ndio madhara anakupata kwa ajili ya dini ya Allah. Anasema Uislamu, Uislamu, ungefanyaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata shida hiyo zote, ni mtume wa Allah, lakini kutuonyesha sisi kwamba tunatakiwa tujitahidi katika hii dini. Mtume amepata shida sana, kwa hiyo angalau tumuonee huruma zile tabu ambazo alizozipata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tusiuchezee Uislamu. Uislamu ni dini ambayo ya haki na tumeletewa ili tuweze kuepukana na jahannam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi maeneo haya akasubiri hapo akitafakari nini cha kufanya.
ماذا كان يصنع الإنسان وهو لا يستطيع لا أن يدخل إلى بلده ولا أن يعود إلى المكان الذي أتى منه؟ لو كان أحدنا مكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا لكان دعا على القوم، لأنه ما عاد هناك من سبيل وما عاد هناك من حل، هو محبوس عند منى
Kati yetu mmoja wetu ungekuwa katika hali hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye kashatoka katika mji wake kuwakimbia watu ambao wanamuuzi, akaenda kule kule, nao hawakumpokea, hawakumkubali, wakampiga, alafu akarudi, hajafika maeneo ya kwake, na ana fursa ya kuomba dua mbaya ili waangamizwe. Ingekuwa sisi tungeomba dua mbaya waangamizwe ili nipate kurudi kwenye mji wangu, lakini anasema angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na huruma na huruma, hakufanya hivyo. Alikuwa na uwezo wa kufanya kama Nabii Nuhu au Nabii Musa au Nabii Saleh kwa watu wake. Nabii Nuhu alayhi salam alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi la tadhar min alkafirina dayya, Rabbi la tadhar ala al-ardi min alkafirina dayya, e Mwenyezi Mungu usiwache katika ardhi hii hawa makafiri wakiendelea. Innaka intadharhum yudhillu ibada, kama utawaacha tu hawa wataendelea kuwapoteza waja wako. Wala yalidu illa fajiran kafara, na hawatozaa hawa isipokuwa watazaa watu waovu tena wenye kupinga makafiri. Akawapatiliza kwa dua hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aliomba asiwaache wale makafiri, akawaangamiza. Naye Nabii Muhammad angeweza kuomba kama hiyo. Nabii Musa alimwombea Firauni, akamwambia Mpa Firauni na kaumu wake mali ili waweze kuiangamiza dini yako ya Rabbi, waangamizie mali zao na watie uzito mioyo yao isijue Uislamu, na waje kuja kuwachoma moto. Na Mwenyezi Mungu akafanya hivyo. Kwa Nabii Muhammad aliweza kuomba, angeweza kuomba hilo na wale watu wakamalizikiwa kwa mbali, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo, bali alimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nashtakia uchache wa hila yangu, yani mbinu zangu zinaweza kuweza wajamaa, nifanye mbinu gani wanikubali, yani nimeshindwa kufahamu hivyo wangu na udhaifu wangu, na kama mimi hautonikasirikia kwa hili wala sijali. Yani Nabii Muhammad anahisi kwamba labda kutokukubalika Uislamu kule Mwenyezi Mungu atamkasirikia yeye. Kwa nini Muhammad watu wangu hawakuelewa Uislamu? Kueleza vizuri. Yani anasema kama hujanikasirikia mimi kwa hili, mimi wala sijali. Kwa hiyo akasema Mwenyezi Mungu utanisatirisha kwa maadui au utaniokoa. Kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawekwa ananyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakuwaombea dua mbaya watu wake. Kwa hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapo alikaa na kusubiri amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuja, ataambiwa nini?
فمن رفعة المقام المحمدي أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يدعو على قومه كما دعا الأنبياء، دعوا على أقوامهم بالهلاك، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم حينما سد عليه الطريق فإنه لم يدعو على قومه، وهذا من رفعة المقام المحمدي صلى الله عليه وسلم. المقام الثاني أن السماء غارت على الحبيب صلى الله عليه وسلم، ونزل جبريل ومعه ملك الجبال وقال: يا محمد، إن الله قد سمع قول قومك وما ردوا عليك، وقد أرسل معي ملك الجبال فمره بما تشاء. وهذا من رفعة المقام المحمدي، لأن الملائكة لا تأخذ الأمر من الأنبياء، وإنما تأخذ الأمر من الله تعالى. ولكن هذا الحبيب يقول بالنص: وهذا ملك الجبال فمره بما تشاء. هذا من رفعة المقام المحمدي. والملائكة لا يستأذنون أحدا، ولكنهم استأذنوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال ملك الجبال: يا محمد، إن الله قد سمع قول قومك وما ردوا عليك، فلو شئت أن أطبق عليهم الجبلين الأخشبين لفعلت. هنا النبي صلى الله عليه وسلم وقد رأى نصرة السماء بعينه، كان من الممكن أن يوافق النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن الحبيب صلى الله عليه وسلم قال: بل أرجو أن يخرج الله تعالى من أصلابهم من يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. هنا أنا أريد أن، ونحن نتكلم عن رفعة المقام المحمدي. رفعة المقام المحمدي هنا سيدنا جبريل نزل، وقلنا أن الملائكة لا تستأذن الأنبياء، وإنما هي تأخذ الأمر من الله تبارك وتعالى مباشرة، لا يعصون الله ما أمرهم، ولكنها هنا ستأخذ الأمر من من؟ من رسول الله صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم لم يعطي الأمر، ولكن الملائكة حينما نزلت كانت قد نزلت بالعذاب. فهل الملائكة حينما تنزل بالعذاب هل تصعد إلى السماء من غير أن ينزل العذاب بالأقوام؟ هذا ما سنعرفه إن شاء الله تبارك.
Naam, Sheikh anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa siku kama ile huzuni zimemjaa, yaani ardhi haitamani tena, ardhi yote anaiona ndogo, haitoshi kwake, haoni pa kwenda. Hapo mbingu ikaingia mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikafunguka milango, Jibril akashuka, kaja kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Muhammad, sema unachotaka, na nimekuja na malaika wa milima hapa. Yaani vile vifusi vile, ile milima mikubwa anaweza akainyanyua akaipiga pamoja na pale sehemu pale pakawa ni flat kabisa, tambalale kabisa, sio milima. Katika lile bonde lile wale watu hawataonekana. Sema unachotaka, afanye kazi yako. Akasema hebu angalia, malaika wanachukua amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawachukui kutoka kwa mwanadamu, na tena wanachoamrishwa wanatekeleza. La yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawamuasi Mwenyezi Mungu kile wanachoamrishwa, lakini wanafanya kile wanacho. Kwa hiyo amri wanachukua kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anataka kuonesha daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuitambue daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Darasa hii inaonyesha daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anatakiwa amri malaika watekeleze, na asema kwamba malaika wanaposhuka Tuangalie daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema malaika tumeona wamekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanamuuliza, na Mtume akataka nini? Akamwomba Allah kwamba awaache, na akataraji awatoe watu ambao watakaye mkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini anasema ona hapa uwezo wa daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaika waliposhuka kwa ajili ya kuja kuadhibu, kwanza hawataki msamaha wa mtu yoyote, hawataki yani kumtaka ushauri mtu yoyote, wao wakija kutekeleza tu na kwenda zao. Lakini kwa Mtume Muhammad wametaka ushauri, na Mtume akataka kwamba isitekelezwe adhabu, nao wakaacha. Asema angalia hapo daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume daraja yake ni kubwa mno, ambayo aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko mitume yote. Hii ndio tunaona hapa uwezo na daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumtambue huyu ni kiumbe wa aina gani. Anasema aya nyingi ambazo kwenye Qur'ani zilipokuja, Mwenyezi Mungu anasema tukiwateremsha tu malaika wa adhabu lazima wakitekeleze hicho walicholetewa, hamna msamaha kwa mtu. Lakini kwa Mtume tunaona wameacha. Lakini anasema angalia, kupitia nabii mkubwa kabisa tena kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Nabii Ibrahim alayhi salam, walipokuja malaika wa adhabu, na yeye alipojua kwamba hawa malaika wa adhabu, akapata hofu, fa aujasa minhum khifa, kwamba akapata hofu katika nafsi yake kwamba hawa tena wamenijia mimi leo vipi? Wakamwambia la takhaf, kwamba usihofu, kwamba wewe ni mwenye kusalimika, ila si tunaelekea huko kwa kaumu Luti huko, leo ndio kipo kibando chao. Lakini Nabii Ibrahim alayhi salam akawekwa anawafanyia mazungumzo, labda wawaachie wale watu, huenda kidogo watanii. Wakawambiaje? Kwamba achana, puuzia jambo hili bwana Ibrahim, puuzia, sisi tumekuja, lazima tutakitekeleza hicho ambacho Allah ameni, na wala hicho kitu hakitositishwa. Nabii wa Mwenyezi Mungu tena mkubwa, malaika wanaambia bwana, sisi ndio tushaletwa kwa hilo, hapa tumepita, tunaenda huko, kazi leo huko ipo. Lakini kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameomba kwamba unasemaje, tuwaadhibu? Malaika hana kitu hiko. Hapo ndio mtambue uwezo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliopewa na Mwenyezi Mungu, daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Lakini mtume huyu kwa dini hii alipopata shida, kapigwa mawe, kafanyaje, kachanika, yani kafanya madhila makubwa, lakini ana cheo kikubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lazima tumtambue mtume wetu ili tuweze kushikamana naye na tushikamane na dini yetu ili tuweze kuitekeleza vyema na tupate fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
هنا أخي يعلو مقام الحبيب صلى الله عليه وسلم فوق كل المقامات، وحينما يعرج برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى السماء فلا بد أن يعرج إلى مقام يناسب مقامه، وإلى منزلة تناسب منزلة الحبيب صلى الله عليه وسلم. ومن هنا
Daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada yani kupandishwa kwake daraja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ana daraja kubwa sana, yani kama vile vyeo nyota zile zimemwangukia 70 za maelfu maelfu, sio hizi nyota tatu tano, sio hizi, ikapita zote hizi. Sababu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya pale Mtume ikabidi anyanyuliwe daraja kutoka ile daraja aliyokuwa nayo kipindi kile, inatakiwa zipandishwe. Hii kupandisha vyeo ameanza wao, Mwenyezi Mungu ndio ana kanuni hiyo, kupandisha vyeo. Kwa Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampandisha kutoka nyota ile aliyokuwa nayo ikaenda ikalingana na nyota yake na Nabii nani? Nabii Adam alayhi salam, yuko wingu wa kwanza. Ikabidi ampite pale nyota ya Adam pale. Wengi wakiwekea katika nini nyota ya Adam inaonekana ndio mkuu kweli kweli. Nabii Muhammad kaipita hiyo. Kwa hiyo akapita ile daraja ya Nabii Adam, akaipita ile. Kwa hiyo akapanda nyingine, akaenda kukutana na Idrisa na Isa, daraja hizo pia akazipita, yani vyeo hivyo akavipita na vyao. Kama nyinyi mna nyota ndogo sana, mimi bado naenda mbele huko. Asema alipita zile daraja zile za wale mitume wengine yote, kuonesha kwamba yeye daraja yake kubwa, anawapita tu kila mwaka, yeye anapanda cheo. Mtume akupanda kwa mwaka, kwa sekunde tu anampita kila mtu ni ile cheo chake. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapandishwa vyeo, akapandishwa vyeo mpaka akaenda kukutana na Harun na Musa, mpaka akawapita wote vyeo vyao. Ikafika sasa cheo ambacho cha kipekee cha kipenzi hapo pia nacho akakipita hicho. Akaenda hadi akafika sehemu Jibril alayhi salam akamwambia, mimi mwenyewe cheo changu kinaishia hapa, yaani nikienda huko mbele huko naangamia, siwezi. Huku Muhammad unatakiwa ujiongezee mwenyewe, ujiongeze huku uende kwa Mola wako, yaani huko vyeo wewe vinaporomoka tu, hata mimi siwezi kuvihesabu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita pale, akaenda hadi akafika ambapo kwamba maeneo ambayo yeye na Mwenyezi Mungu yuko karibu kabisa, yaani kuonesha cheo chake Nabii Muhammad ndio kikaishia hapo. Yeye na Mwenyezi Mungu yuko karibu, hakuna mwingine hapo, si malaika si mitume, yote kashavuka vyeo hivyo vyote. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kapitia mazingira makubwa sana. Yaani ukiitaswimini hii dunia hakuna yoyote ambaye anayempata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabu, kwa raha, kwa vyeo, kwa mali, kwa utawala, kwa kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapita vyote hivyo. Hata wanaosema wameenda mbinguni hawajafikia maeneo ambayo alifika Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata wawe na vyombo vya gani. Kwa Mtume ni wa hali ya juu katika sekta zote. Ukizichukua za teknoloji, za sayansi, za kikawaida, za nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam hizo zote yeye kazifiti, na anaweza kukubainishia kupitia Qur'ani ukasema huyu ilikuwa kwaje huyu. Kwa huyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani ulimwengu sikaumba Allah, yeye ndio kaleta vitu kama hivi, akaona kwamba na mtu ambaye nataka nimuelimishe hivi vyote avijue kupita wote ulimwenguni. Kwa naye ni nani? Ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa alipofika pale, Mwenyezi Mungu akamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume baada ya kurudisha ile salamu hakurudisha kiuchoyo, akasema assalamu alaina, amani ziwe juu yetu, yani yeye na umma wake, si mchoyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ala ibadillahi salihin, na juu ya waja wema wa Allah. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi kubwa sana, na hiyo ni sababu ambayo ya kupandishwa daraja ya Allah ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunatakiwa tuitambue maishani kwetu daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna yoyote yule ambaye duniani anaweza kuifikia daraja ya Mtume. Vile vyeo vya Mtume hamna. Kama hajafikia mitume wenzake, hivyo atakuja kufikia mtu wa kawaida kawaida? Hamna anayeweza kufikia daraja ya Mtume. Leo hii mtu akikasirishwa tu kiongozi, kamata weka ndani. Mtume kakasirishwa, hakuwaombea dua mbaya. Kwa kuona alikuwa na moyo mkubwa wa kiasi gani kwa huruma. Bado yeye anaumizwa, lakini wewe unamuumiza bado anakuhurumia. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala
ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.